Habari mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo.
People, put your hands up. Everybody. Girl, I wish it, I feel it. You too fine past my mama, but that is impossible.
Wanamuziki nyota kutoka Nigeria, Peter na Paul Okoye wanaounda kundi la P Square jana wamekata kiu ya mashabiki wao wa jiji la Dar es Salaam, ikiwemo mimi, na vitongoji vyake kwa kufanya bonge la show ambayo imeacha gumzo na huenda ikachukua miaka mingi ikikumbukwa na mashabiki wao walioko nchini Tanzania.
If you wanna try,
Wakali hao wa muziki wanaotamba kwa sasa barani Afrika na ambao wameshajizolea tuzo kibao za kitaifa na kimataifa wamekonga nyoyo za umati wa mashabiki wao uliofika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam kumiliki jukwaa katika kiwango cha juu, huku wakiimba nyimbo zao maarufu kama vile Beautiful Onyinye, Dumi, Chop My Money, Alingo pamoja na Personally.
But I know you find the woman that stays on my mind.
Show hiyo kali na ya kihistoria iliyopangwa na kuratibiwa katika viwango vya kimataifa, huku kukiwa na ulinzi wa nguvu uliofanya watu wajirushe bila hofu. Pia ulipambwa na wasanii kutoka Tanzania kama vile Professor J, Ben Pol, mwanadada Commando Lady Jaydee pamoja na Joh Makini, mwamba wa Kaskazini.
So demu anahitaji kuwa na ndoa, bali mwanamke anahitaji mahitaji ya ndoa.
Sumukane vyawe kutali, jichunge mama, katusitopenda nikukose mpenzi wetu.
General nasonga wetoto baridi, naamini nitashinda. Kama boy iwe boy, we make more money, rest in peace.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mbunge wa Kigoma Kaskazini Mheshimiwa Zitto Kabwe kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema amesema hana mpango wowote wa kujiondoa katika chama hicho licha ya kuvuliwa vyeo vya naibu katibu mkuu wa chama hicho pamoja na mjumbe wa kamati kuu katika uamuzi uliofanyika na kamati kuu ya chama hicho na kutangaza siku ya Ijumaa. Akiongea leo kwa mara ya kwanza tangu kuvuliwa nyadhifa hizo na kutakiwa kutoa maelezo ndani ya siku 14 kwa nini asifutiwe wanachama, Mheshimiwa Zitto amesema pamoja na shutuma zilizotolewa dhidi yake kamwe hataondoka katika chama cha Chadema kwa gharama yoyote na atakuwa wa mwisho kuondoka kwenye chama hicho kwa kuwa ndicho chama kilichomlea kisiasa kwa miaka mingi.
Napenda wanachama wa Chadema na wapenda demokrasia na siasa safi wote nchini watambue kwamba mimi bado ni mwanachama mwaminifu wa Chadema na nitakuwa wa mwisho kutoka kwenye chama hiki kwa hiari yangu. Nitafuata taratibu zote za ndani ya chama katika kuhitimisha jambo hili.
Naye Dr. Kitila Mkumbo ambaye naye alivuliwa madaraka ya ujumbe wa kamati kuu amekiri kuhusika kuweka mifumo mbalimbali ambayo alidai ilikuwa na lengo la kuboresha chama. Hata hivyo, baada ya mifumo hiyo kukataliwa na chama na kuonekana kama ni usaliti, ataacha kufanya hivyo na yupo tayari kuomba msamaha kwa hilo.
Kama wajumbe wanaona kwamba kuna mapungufu katika waraka huo, mimi nakubali na nikaomba msamaha kwa wajumbe wa kamati kuu. Baada ya hapo, katika kuwajibika, nikaomba wajumbe wa kamati kuu nijiuzuru nafasi zangu za uongozi, nibaki kuwa mwanachama wa kawaida. Bahati nzuri au mbaya, wajumbe wa kamati kuu wakakataa, na mwanasheria wetu mkuu akawaelekeza kwamba hawa wasiruhusiwe kujiuzuru, kwa sababu wakijiuzuru watapata heshima, lazima wafukuzwe kwa aibu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.